Hapa katika mji wa Machakos ambapo twaungana na wananchi na viongozi watueleze hisia zao kuhusu bajeti inayotarajiwa kuongelelewa katika bunge la Kenya hii leo. Wacha tusikie maoni kutoka kwa wananchi kutoka Machakos. Karibu, naanze na jina lako.
Majina ni Nzioka Wangondi, mfanyabiashara hapa Machakos. Neno ambalo ningesema ni kuwa katika budget yenye inakadiriwa kufanyiwa leo, tumeona kuwa pesa za maendeleo ni chache kidogo. Ni about 710 billion, ilhali budget yetu ni bilioni 3.7. Kwa hivyo ni only 20% or less ambayo inakuja kwa maendeleo. Tungesema hivi, kama budget inakuwa kubwa, pesa ya maendeleo ikuwe mingi ili wananchi wafaidike. Ile kitu kingine tunaweza sema ni kuwa katika makadirio hayo tumeona ile housing levy imegeuzwa ikakuwa tax, na unajua maneno ya ushuru ikiwekwa wale watu wa chini kabisa ndio wataumia. Kwa hivyo tunasema hiyo housing levy kwa maoni yangu haingepitishwa hata kidogo. Ya mwisho ni kuwa kama hizo budget itapita hivyo, pia tunataka mgao wetu wa kaunti zetu za hapa Kenya, ama kwa nikikuwa specific Machakos, tuone ikitoka bilioni 11 na kuongezeka.
Naam, asanti. Wacha tusikie kwa mwanamke ako hapa ambaye pia ni mwanabiashara katika kaunti ya Machakos.
Kwa majina naitwa Grace Bahati, mkaaji hapa Machakos County. Na tukiongelea mambo ya bill, ambacho nipenda kuongelelea ni mambo ya house levy. Na kwa kweli imekuwa jambo ambalo limekutia tumbo joto kwa wanabiashara na pia wakaaji kule chini ambao wana walimu, wafanyikazi wote. Tungependelea hisia zao ziweze kusikika, ziweze kuangaliliwa kwa undani sana. Manake wote ni wakaji wa Kenya na ni vizuri kusikiza maoni yao. La pili ni kwamba tungetaka pia zile pesa za maendeleo ya county, ya kule budget ya finance bill ikiletwa kule huku county, tuweze kupatiwa hela ambazo zinaweza tusaidia sisi wakaji huku chini. Kwa hivyo tungependelea sana viongozi wetu waweze kututetea pia. Asante.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambapo wengi wao wasema hiyo bajeti inaumiza mwananchi wa kawaida.